Asante kwa kweli, asante sana Dr. Amani kwa somo zuri zuri sana ambalo binafsi kwanza limenichachafya na limeniamsha, na nitakuwa na swali moja tu la mwisho, lakini kabla ya hapo ningependa kujua mtu kama anataka kujiunga na program zenu kwa namna ambavyo umetoa somo, watu wanaweza kuwa na hofu kwamba huenda gharama inaweza kuwa hata 500,000, akawa na hofu kwa labda unaweza ukataja gharama kama mtu anataka kujiunga na program zenu, lakini kitabu hiko cha Chuo cha Mauzo ambacho hayo uliyoyazungumza ni muhtasari wa mambo ambayo yako humo, pia gharama yake.
Yes, yote yamo mwe.
Ndiyo, ndiyo,
Yes. Sawa. Gharama ni rafiki za Kitanzania kabisa. Nawaambiaga watu, kuna watu wanakuja kwangu wanarukaruka, watu hawajui thamani ya vitu. Ukienda huko, ukienda kwa Marekani wenzetu ambao wameendeleza sana kwenye mifumo, wanakuchaji soji chini ya dola 1000, 2000, 3000, mpaka dola 10,000 na wanakupa kozi na nini vitu kibao na wanafanya kazi. Lakini mimi natoa gharama rafiki sana za Kitanzania. Sana bure kabisa. Ili kitabu yote waliona hivi, na pesa ya 360, shilingi 30. Basi tu mtu akinunua kitabu asipoweza kurudisha mara 10 hela yake, naambia arudishe kitabu changu na kupa hela yako. Na wakasa. Nataka Watanzania wote wapate maarifa. Hauwezi kupata vitu chochote hapa Tanzania, hata nje. Na wahakikishia, nijaribu chukua kitabu. Sasa tu kitabu cha Mtaala wa Utajiri. Maana ina peji nacho 300, mitoto na 50. Ya 30. Kina content nyingi sana za kusaidia. Na programu yetu ya mauzo ambayo ina mafunzo ya kila siku, kila siku unapata mafunzo, unafuatiliwa, unapata mfumo wa kufuatilia wa mauzo, mfumo ambao ni wa electronic, kwa kumbukumbu zako na mengine mengi, na access ya kwangu mimi.
yes, ndiyo,
Nalipa ada ya mwezi 50,000 tu kwa mwezi.
ndiyo,
Kama una timu labda una watu wako wawili watatu wa mauzo, unawaingiza, unaizisha kwa 50,000. Kama uko peke yako solo, 50,000 yako kwa mwezi, tunakutrain, utapata value kubwa sana. Kwa sababu kwa tunafanya gharama kubwa, tunafanya gharama na package. Naweza kusema no, hii tutawazuia watu wengi sana. 50,000 tu. Kwa hiyo na tunaamini kwa mtu ambaye atalipa 50,000 kipato cha kuongezeka sio zaidi, sio chini ya 500,000 kwa mwezi. Ni program principal wangu ni mara 10.
ndiyo,
Ukinilipa hela nataka upate value mara 10.
ndiyo,
Kupelekea kwa sababu bwana mimi naona hii program na najaribu kwa mwezi mmoja, naona kwa huu mwezi sijapata chochote kabisa kabisa kabisa, bwana doctor, mimi naona umeniibia tu hapa. Njoo niambie bwana, program yako ni haina maana yoyote, 50,000 yako hiyo hapo, nenda. Kwa sababu hii kitu nitaifanya maisha yangu yote. Nataka kutoa value kubwa sana.
ndiyo,
Nataka wewe mteja wangu uwe ndo mfano kwenda kuleta watu wengi. Kwa siwezi ukiona hujaridhika kwa namna yote ile, fedha yako hii hapa, kajaribu pahali pengine. Lakini kwa jinsi ambavyo nilifanya kazi na watu, walisema najua hizi content, sijapata mtu ambaye anarudisha fedha mpaka leo. Sana sana wanataka walipe zaidi, wanaleta watu zaidi, wanaongeza watu zaidi. Kwa hiyo leo usikose. Kwa hiyo gharama za kizalendo kabisa 30, kuna wengine 20,000. Kama cha elimu msingi ya biashara 20,000. Sema daktari anataka yake. Maana Tanzania wanaamini vitabu vinatoka 5,000. Mimi sina kitabu cha shilingi 5,000. Wala 10,000. Kwa sababu vina value kubwa sana. Elimu si huwezi kupata chochote kwenye 20,000 kama hapa. Kwa vitabu ni 20 30. Alafu na vingine vya advance kidogo kama hichi kama bilionea vina gharama kubwa kubwa kidogo. Na vingine cha vikubwa vikubwa vina gharama kuna mpaka vya 100,000. Lakini hivyo anza na hivi kwanza, basic kwanza. Alafu program pia ya 50,000 kwa Mtanzania ambaye anapenda, mtu yote ambaye anajifunza 50,000 ni kiasi ambacho inahitaji commitment na unaweza kupata afford. Kwa karibuni sana, karibu tufanye kazi kwa pamoja. Na hata mtu kwa mfano mtu akija kwangu, mtu akija kwangu ananiambia bwana mimi doctor sina 50,000 ya kulipa, lakini nakuhakikishia nitafanyia kazi kila wanachoniambia. Yaani mia nitapita kwa siku, nitarekodi, nitaweka kila data zote nitafanya, utachoniambia nitakifanya.
ndiyo, ndiyo,
Niko tayari kukupa bure kwa mwaka mzima na kufuatilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu itafanya kazi. Alafu utakuwa mteja mzuri. Utakuwa soko, hiyo ndio utakuwa masoko yangu. Utatangazia wengine watakuja. Lakini nikiwapa watu hawafanyi, anafanya mwezi mmoja, baada hapo anaanza kuambia oh, sio nilikuwa naumwa, sio shangazi kafanya nini, mara bibi kameza wembe, mara sio nyumbani watoto kitu gani, kwanza kupiga piga chenga, hataki kufanya kazi. Lakini mtu yeyote ambaye anaweza kaniahidi kwamba atafanya kazi exactly program ya yeye anaifuata kama ilivyo, hata mimi simchaji. Njoo na biashara yako tu tuifanyie kazi mwaka mzima. Tadabu mauzo afu utakuwa case study yenyewe. Alafu mambo yataenda vizuri. Lakini kazi usio kuniambia eti oh leo sipigi simu sababu siku kuna mechi ya Simba na Yanga. Hapo ushaanza.
Hiyo hatuhesabu sisi. Yaani uko kazi, yaani Jumatatu mpaka Jumamosi ukaweza kufanya kazi sio chini ya masaa labda 6 kwa siku. Sasa mimi naanza shughuli zangu saa 9 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Ukiweza kufanya kwa pesi hiyo itaweza kusaidia. Utafanya. Mtu ambaye anasema hana fedha, yuko tayari kwa juhudi, aje. Au kama kuna mtu anaangalia channel kwa mfano, anaangalia kipindi na unataka kuwa muuzaji, sasa uuzaji, uko tayari kuuza, uko tayari kufuata mfumo uliokupatia, uko tayari kutembelea watu, kupiga simu kwa social media. Tunatafuta wauzaji wengi sana. Tafute, tunaweza tafute. Mwambie nataka kazi ya mauzo, lakini uweze kufanya kazi jamani. Ukija huko unafanya kazi ya ili kwamba hela ya rahisi. Ukija huko unapiga simu 100, huwezi kudanganya, we can't cheat. Unapiga simu 100. Huwezi kupiga simu 100 wala usije ukagusa vitu. Njoo tunatafuta wauzaji kwa ajili ya tunao kwenye program, kwa ajili ya vitu hizi program zetu tunatafuta wauzaji. Njoo. Kwa hiyo Mtanzania ambaye anasema kwamba yuko anatamani kufanikiwa, anakiwa mafanikio kweli, aje. Aje. Tunashikana, sisi ni vijana tunataka kwenda mbele. Aje. Anaweza kama muuzaji, anaweza na wazo lake akauza. Njoo, hata kama anauza, hata kama ni content mtandaoni, maka njoo, kitabu chako njoo tufanye program yao. Wewe kwa tayari kufanya kazi, nakuhakikishia utapiga hatua. Hilo nakupa uhakika. Fanya kazi kwa mwaka mmoja, angalau mwaka mmoja, pima kwa mwaka. Sipimi chini ya mwaka, chini ya mwaka mimi sihesabu. Ah bwana, mambo ya Tanzania.
Ndio.
Biashara gani si baada ya miezi si shadabu hela. Cheze nani? Cheze upato huko, nenda ka beti karibu. Mimi tunajenga system. Ifanyie kazi kwa mwaka mzima. So wewe jitoe, kwa sababu mtu yote ambaye anaangalia hapa na ashuma na miaka 20 kwenda mbele, hata kama ni 20 kwenda mbele, umeshapoteza muda mwingi sana hapa katikati. Just spend 1 year. Sema natumia mwaka mmoja. Hebu nisikilize huyu mtu. Mwaka mmoja tu namsikiliza. Nafanya anachoniambia, jifanye mjinga. Kwa sababu watu wengi pia wanakuwa sababu ni machino sana, wanajifanya wanajua sana. Sio sema watu vibaya, lakini wanasikiliza watu wengi. Wewe unaambia kupiga simu, waambia boss piga simu, piga njoo kupiga matangazo, wewe njoo, wanahangaika sana. Chagua mtu mmoja, usichague mimi, basi chagua mtu mwingine utakuwa unakwambia.
Ndio.
Labda kuna mwandishi mwingine unamkubali wa nje. Usiseme chague mimi. Nimesema kwamba chague ni kama dini. Leo hii Mkristo atamwona Muislamu ana mapungufu yake. Muislamu atamwona Mkristo, lakini anapata satisfaction ya dini yake. Kwa maana kitu kimoja kama dini. Kwa nitakufa na hiki kitu.
Ndio.
Nitakaa hapa, nitafanya, nitapata matokeo. Lakini rukaruka ya Watanzania, ya wa vijana wa Tanzania naiona. Leo yuko kwa huyu, baada ya hapo anaenda kwa huyu, anaona anapata matokeo kwa huyu, anakimbia kwa huyu. Wanazunguka kwa wanani wote, afu wanaanza kuja kutania mtandao. Hawana motivation husika. Wanadanganya walianza na manyoya, sasa wana kuku. Walianza na yai. Tatizo ila kwako. Hata anakuja kuletea. Yule pale ni kama hamira tu kwenye mandazi. Huwezi kula mandazi kwa hamira. Lazima uwe na ngano.
Ndio.
Lazima uikande. Lazima uikaange. Hata unaweza kulaumu hamira wakati unga huna.
Ndio.
Changamoto hiyo. Kwa hiyo nitaka kusema kwamba kama mtu anataka program na katika level tunaengage na mtu yote. Pia kama una biashara kubwa, tunazo training tailor made, yani kwenye kama kampuni makubwa tunawapa training wao kama wabisa sana. Tunawapa kulingana na uhitaji wao.
Ndio.
Tunatoa training zao. Lakini kwa wale ambao ni watu ambao tunataka wainue, pia nao hatua, ndio hii training ya wazi ambayo ni ya kila siku asubuhi na tunafanya hivyo. Kwa hiyo ni hayo Freddy, na nafikiri wengi wamepata nafasi ya kuona hii kwanza kwa share na watu wengi. Mimi kwa very open na content, napenda sana kushare na watu. Niko very open, naweza kushare naye.
Ndio.
Na nifanye kwa sababu kwa heshima yenu, nitaka sana zote ziwafikie watu wengi. Sifanye kipindi na watu wengi sana kwa sababu ya muda wangu unakuwa tight, lakini napata nafasi ambayo najua itakuwa na reach kubwa, na najitahidi sana kufanya hivyo. Kwa hiyo niwakaribisha sana kufanya kazi pamoja na naamini sana kwenye ile nguvu ya mtu kujisukuma kufanikiwa. Asante.
Mimi nakushukuru sana kwa kweli, shukrani kwa kukubali na kutoa elimu hii muhimu sana tena kwa bure kabisa. Mungu akubariki. Lakini vile vile itazidi pia kuwashirikisha vijana wenzangu nao wapate, na nitajaribu kuwashawishi nao pia wanufaike na haya. Na basi wakati mwingine pia tukiwa tunakuomba pia usisite kutukubalia.
Ndio.
Najua ratiba zako zimebana, lakini Mungu atasaidia, tutafanikiwa kwa pamoja kama ambavyo unadai. Na basi siku ukija kuwa rais kama ndoto yako ilivyo, basi tujue watu wengi wa kutoa ushuhuda.
Yeah. Rais ni kabisa kabisa kabisa. Nakuwa rais wa hii nchi hiyo sijakuwa shaka nayo. Kwa hiyo nahitaji tutengeneze watu wengi sana ambao tunakwenda pamoja kwenye safari na tutafikia inshallah.
Ndiyo. Shukran sana, asante.
Poa poa, asante sana.